Kuna mradi mkubwa sana wa wenzetu waliotangulia. Humu ndani kuna kampuni zaidi ya 10 ambazo zote zinauza viwanja. Kwa hiyo sisi ni kati ya kampuni ambazo zimekuja mwisho mwisho. Tulivyokuja sisi tukagundua fursa ya kwamba kuna mji unatakiwa uje hapa. Watu wengi wamenunua viwanja, lakini kwa nini mji hauendelei? Ukiwa mtu ambaye unajiuliza maswali na ukatafuta majibu, majibu unayapata. Yaani ukiyatafuta unayapata. Kwa hiyo sisi tukasema ili tusifanane na wengine, sisi tufanye ujenzi. Kwa hiyo wale wateja wao inawezekana hata walishawasahau. Yaani mtu aliuza kiwanja zamani, alishakula hela, hata akumbuki kama wewe alikuuziaga kiwanja sehemu fulani. Kwa hiyo sasa sisi tunakuja kuwakumbatia wote wale. Jamani, tofali hii hapa, simenti hii hapa. Kipindi unajenga guest hii hapa.
Kweli kabisa. Jenge, jenge.
Hela utatoa hapa.
Kweli.
Huduma za wakala zote ziko hapa, walinzi wako hapa. Kila kitu unakipata. Kwa hiyo tunaanza kuimarket hii kwamba walionunua viwanja zamani, kama utajenga sasa hivi kipindi una nguvu, wewe unasubiria kujenga lini? Kwa sababu hela waga haitunziki. Wengi ambaye mmejaribu kutunza hela nafikiri mmegundua hilo. Unaweza ukawa na kibubu chako kinaenda vizuri tu, kina afya, kinadunda hata miezi miwili, mwezi wa tatu chali. Sasa usifikiri wewe ndo mzembe, hakuna hela inayotunzwa kwa mfumo huo.
Maendeleo.
Utajaribu mpaka mwisho. Na ndio maana Oxfam ya Kenya imetoa ripoti yake, watu 125 wana hela sawa na watu milioni 42 na laki sita. Yaani kuwa maskini ni rahisi mno. Kuwa tajiri mpaka uwe na uwezo wa kuona ukiwa umefumba macho. Kwa hiyo mimi nilivyosimama hapa nilimwambia wale wafyekaji, niliwaambia hii miti miwili wasiitoe. Hapa litakaa duka kubwa, shopping mall la gorofa kama Mlimani City.
Sasa una njia.
Hapa.
Safi.
Kwa hiyo mpimaji alivyokuja tukamwambia hii ni barabara kubwa. Tunataka shopping mall kubwa ya gorofa ikae hapa.
Chopo hapo. Kweli. Kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwenye hiyo shopping mall ya gorofa humo ndani sisi wenyewe tutaweka maduka ya nguo, tutaweka mini supermarket.
Huduma za kijamii, huduma za kijamii,
Sio kesho, sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikitaka kufanya shopping ninatoka pale na pikipiki na kuja hapa ndani nafanya shopping. Sasa wanakijiji wote hawatakuwa na pa kwenda kwa sababu hapa kuna kila kitu.
huduma.
Alafu sisi tunawapiga kwenye bei.
Safi.
Bei inakuwa ndogo. Hakuna mtu anayependa kutumia hela kubwa kwenye kitu kile kile kinaenda
Aende huko wapi
Kwanza inakuwa
kule.
vitu ambavyo vipo.
imewapunguzia gharama ya usafiri kutoka mjini kunakopatikana huduma mpaka kufika sehemu ya site.
Safi sana. Safi chief.
Ndio
Na ndio maana mara nyingi watu wengi wanakuwa wanashindwa kujenga, akifikiria tofali inauzwa 1,100, lakini mpaka lifike site linaweza
300.
Mtihani. 300 jelo kabisa.
likafika mpaka 1,800.
Lete ramani ya hyper.
Hapo bado hujapandisha au hujashusha.
500 kabisa. Yaani 1500 kabisa.
Alafu unawaza najenga peke yangu. Kama yule aliyejaribu kujenga, kesho akaja bati hapo. Zimebebwa zote.
Hazina usimamizi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nikija, wakati wewe unakuja kutembelea site, hauwezi ukawapigia simu majirani wote waliouziwa viwanja ili mje pamoja mpange mipango.
Uwezi.
Wewe unakuja leo, mwingine anakuja kesho, mwingine anakuja kesho kutwa, kila siku mnapishana, mwaka umepita. Huyu anapishana mwaka wa pili. Sasa jamani, kwa nini ninunue? Kwa sababu natamani ukija ukute watu wanajenga.
Ukute watu wanajenga wakati wakati mtu mwenyewe ni
Na wenyewe nao wanataka ukute wewe unajenga.
Kama maendeleo hapo hamna.
wewe.
Mimi nataka jirani aanze. Jirani anataka mimi nianze. Kwa hiyo
Jirani anasema nasubiri kuhamia, anajenga nyumba, anasema nasubiri nione jirani yangu kaweka umeme ili na mimi nihamie. Ndio kitu ambacho watu kinawagharimu pia. Watu hawana ule uthubutu wa moja kwa moja.
sasa angalia yule aliyejaribu akajenga.
Unapiga.
Hapo katikati. Sasa kuna mradi hapa walinunua 2019. Hilo pori lote ambalo tumelipita hapo liliuzwa mwaka 2019. Limeshapimwa, watu wameshanunua viwanja. Tena wengine wameshanunua mara mbili mbili.
Tulikuwa tunakata sisi viwanja mpaka tumemaliza eka 500.
Hapa hivi. Eka 500. Mnasikia? Sisi hapa tuna 300. Kwa hiyo pale ni pakubwa zaidi. Sasa swali linakuja, kwa nini eneo hilo halijaendelea? Yaani eneo limeuzwa 2019, viwanja vimekatwa, watu wamenunua wamemaliza. Kwa nini maendeleo hakuna? Cha kwanza, kampuni inayokuuzia ni very important. Usinunue tu kwa sababu unanunua. Lazima sasa sisi Watanzania pia tunauliza maswali. Lazima tuulize, mna mpango gani wa ujenzi, vifaa tutavipataje? Kwa hiyo sisi tulivyokuja hapa tukauona mji wetu tayari, tukayaona majengo, tukaona barabara, tukaona watoto wetu wanavyosoma, kila kitu tulishakiona. Kwa hiyo kilichobaki ni utekelezaji. Na kilichotuvuta sisi, mapori yako hapa, lakini sisi tumeshaona majirani, tumeshaona watu walionunua Shekem. Na ukizunguka Shekem humu ndani ni pakubwa mno, tunapoteaga humu ndani, pakubwa sana. Humo Shekem kuna watu wameanza kujenga tayari. Lakini pia hata pindi mnapita njiani, nafikiri mmeona kuna baadhi ya watu wameanza kujijengea nyumba zao.
Sasa wale majirani hawaongezeki kwa fujo, kwa sababu hakuna hardware, hakuna sehemu ambaye anaenda anachukua simenti, anachukua mchanga, hakuna lori linalopita hapa. Kwa hiyo wamekaa ni yatima. Kwa hiyo ndio maana sisi hatutaki tulale, sisi tunaenda spidi kweli kweli. Mtu akija kushtuka kwamba hapa kuna viwanja 7,000, 1,000, 800, 500 vyote vilinunuliwa, kwa nini mji haujengwi? Hakuna vifaa. Sasa kwa nini SGC tusianze hilo? Kwa hiyo ndio maana tunawaambia wenzetu ambao mnanunua SGC, sisi wakati tunatengeneza hii mipango hatumwangalii mtu wa SGC peke yake, tunaiangalia jamii nzima ya Talawanda kama jamii ambayo iko inatusubiri sisi. Matatizo yaliyoko kwenye nchi yako, matatizo yaliyoko kwenye familia yako, matatizo yaliyoko kwenye mtaa wako, wewe ndio unatakiwa uyatatue, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu anapopita na anauona uchafu na anaona sehemu ni chafu na anashangaa, yeye ndiye anatakiwa awe wa kwanza kufanyaje? Kwa hiyo sisi tulipokuja hapa Talawanda tulisema ni jukumu letu sisi kuhakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana. Ni jukumu letu sisi kwenda Dodoma, kwenda Dar es Salaam, kwenda Arusha kutafuta mafundi wenye kiwango tuwahamishe hapa ili nyumba zianze kujengwa mchana na usiku, twende haraka.
Kwa majina anaitwa John Kikama Alfayo, ni mkazi wa Membe Saba, wilaya ya Kibaha. Leo nimekuja huku Chalinze Talawanda katika mradi wa Smart City Corporation kwa ajili ya kuja kuangalia kiwanja changu, kiwanja ambacho nilikuwa natuma pesa kabla sijawahi kufika eneo la site. Kusema kweli, huu mradi ni mzuri sana, nimependa eneo lilipo na viwanja jinsi vilivyo ni vizuri. Eneo la site limeandaliwa vizuri kabisa na huu mradi unaendeshwa kisasa kabisa. Huu mradi wa viwanja vinawekwa kwenye mpangilio mzuri, vimepangwa. Yaani ukipita kabisa ukiangalia kwenye ramani unaona kwamba kuna barabara, kuna njia za makazi ya watu kwa ajili ya shule. Yaani viwanja vimepangwa katika mpangilio mzuri. Kuna mambo mengi kabisa ambayo yanatakikana kwenye viwanja. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wenzangu, tusiende vijiweni sasa hivi, tuamke, site zipo. Tunakuja huku Smart City, unapata kiwanja chako safi, unalipia kidogo kidogo mpaka unamaliza deni. Kwa hiyo ni viwanja vipo vingi, vijana wenzangu, akina baba, akina mama, akina dada, karibuni sana Smart Generation Company kwa ajili ya kujipatia kiwanja bora, kiwanja ambacho kimepangiliwa vizuri na chenye hati. Karibuni sana.
Majina yangu naitwa Beatrice Juma Mabruki, ni mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Na leo nimefunga safari kuja eneo la tembelea viwanja vyangu eneo la Talawanda, viwanja ambavyo nimevilipia. Safari yangu imekuwa ya furaha sana kwa sababu baada ya kutembelea eneo lile, viwanja ambavyo nimelipia, kwa kweli sikutegemea, kwa sababu nimekuta ni viwanja vizuri, ni eneo zuri. Na ukiangalia mimi nimelipia baadhi ya ni eneo, nimechukua baadhi ya square mita kadhaa kwa ajili ya mahitaji yangu mimi na familia, sehemu ya makazi na sehemu ya biashara kama Mwenyezi Mungu akitujalia. Na nashukuru sana kwa Smart Generation kwa kutuletea huduma hii. Ni huduma ambayo kila mmoja anaweza kuifanya, huduma ambayo kulipia kidogo kidogo mpaka unamaliza. Nashukuru sana na ningependa kuwahimiza vijana wenzangu tutumie fursa hii ya kuja usipuuzie kila kitu unachoambiwa. Unapopata habari kama hii usipuuzie, mjaribu nayo kutoka tembelea. Mimi niliamini kisha nikafanya malipo, na baada ya hapo leo nimekuja kutembelea na nimefurahi. Ni eneo zuri sana kiasi kwamba natamani hata nianze ujenzi mara hii na kuhamia huku. Hali ya hewa ni nzuri, mazingira ni mazuri sana. Ninachotaka kuambia vijana wenzangu kuhusu mradi huu, ni mradi ambao unatusaidia sote, na hasa kwa wale ambao tunahisi kwamba hatuwezi kujenga, hatuwezi kuwa na ardhi zetu binafsi. Na ningewashauri kwamba Hebu jaribu nawe kufanya maamuzi kwa kiasi chako kidogo tu, jaribu kufuatilia uongozi wa kampuni ya Smart Generation, itakusaidia kutimiza ndoto zako, kwa sababu kwa maisha ya mjini sasa hivi unapokuwa na eneo lako, nyumba yako, maisha yanakuwa mepesi zaidi. Kuepukana na kulipa kodi ni kitu ambacho sidhani kama kinachukua muda mrefu. Unaweza ukajenga tu na ukaendelea kuishi. Kutoka hapa mpaka shule zilipo barabarani sio mbali, ni sehemu ambapo usafiri zipo, na kilichonifurahisha ni kwamba ni sehemu ambazo usafiri unaingia, barabara zipo kubwa pana zinaingilika. So kwa sababu watu wengi tunauliza barabara ni umbali gani, kuna umbali gani kutoka hapo mpaka barabarani. Ni sehemu yoyote ile lazima utumie usafiri, na hapa usafiri upo, mazingira ni rafiki, na ni sehemu ambapo tayari kuna makazi ya watu, watu wanaishi, wanafanya biashara. Kwa hiyo nimetembelea, nimeona shule, nimeona vitu tofauti tofauti, huduma za kijamii zinapatikana. Kwa hiyo ni sehemu ambapo hujachelewa kijana mwenzangu. Kwa hiyo ningekuhimiza sana na fanya hatua uanze kujipatia kiwanja chako. Utaanza kulipa kidogo kidogo kulingana na utaratibu wa ukubwa wa eneo unalolitaka. Unaweza kulipia kwa gharama za 30,000, 50,000 na kuendelea kulingana na eneo lako ambalo ungelipenda. Karibuni sana.
Tunashukuru sana kuwapokea wageni wetu leo, wametutembelea katika maeneo yetu kwa kuja kuangalia viwanja vyao, ambaye hapa tulipo viwanja vimeshapimwa, lakini pia vishawekewa majiwe. Kwa hiyo watu wametembelea hapa kuona viwanja vyao. Tunashukuru sana ugeni wetu kutembelea. Mimi ni mmoja kati ya familia tulipatia Smart Generation viwanja au ardhi, na washauri wa Tanzania, hii kampuni ni nzuri sana, ambaye viwanja nauza viwanja bei nafuu, lakini viwanja vya uhakika. Hata ardhi walioichukua pia au tuliowauzia ni ardhi isiyokuwa na mgogoro wa aina yoyote. Serikali za vijiji mpaka serikali za mtaa mpaka kata wanajua. Kwa hiyo yeye alichukua kihalali na sisi tumetoa kihalali, ardhi isiyokuwa na mgogoro. Tuna imani na Smart Generation kwamba italeta maendeleo ya kijamii hapa Talawanda Chalinze, kwa sababu Mheshimiwa Rais pia alitufungulia bandari kavu Kwala. Kwala ipo ndani ya Chalinze. Hivyo kwa imani ya serikali yetu ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo na hapa pia pataendelea kupitia Smart Generation ili kuleta maendeleo maeneo haya.